Wamiliki na wafanya biashara wa vileo, baa na masuala ya burudani wametakiwa kuzingatia na kufuata sheria za nchi ili kuondoa malalamiko ndani ya jamii. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Magharibi A Susan Peter Kunambi alipofanya ziara ya kushtukiza katika baa zilizopo katika wilaya yake, ambapo amesema kwamba kuna malalamiko mengi kutoka kwa wananchi juu ya uendeshaji wa biashara za vileo, ikiwemo swala la upigaji muziki kwa sauti ya juu.
Lengo na mazumuni ya zoezi hili ambalo tumelifanya leo katika maeneo mbalimbali ya baa za wilaya ya Magharibi A ni kuona kwamba wenye baa hizi wanafata masharti, lakini wanafata sheria na kanuni za uendeshaji wa biashara hizi. Kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wananchi, hususani za kupigwa miziki kwa sauti, lakini na muda, kupitiza muda. Mara nyingi miziki inaisha saa 9, wakati kwa mujibu wa vibali wanavyopewa, kwanza katika baa hawatakiwi, vibali vyao haviwataki wapige muziki wa kukera. Wanatakiwa wapige muziki kwa ajili ya wale watu wao wanaokunywa katika mle baa, waburudike wale. Lakini imekuwa ni tofauti sasa. Tumeshuhudia malalamiko mengi, kwa hiyo tumeamua kuanza operesheni hizi na hizi ni endelevu. Wale wote ambao watakuwa wanaendelea kila tunapopata malalamiko na bila kupata malalamiko, sisi wenyewe tumekuwa tukifanya operesheni hizi ili nidhamu iweze kuwepo na watu wawe na utulivu.
Aidha, mkuu wa wilaya huyo amewataka wamiliki wa baa hizo kukata vibali vya biashara hiyo pamoja na kuzifungia hadi pale watakapofuata sheria.
Kibali chako kikisha kakate kibali, lakini kibali kinakupa maelekezo namna ya muziki. Kwa hiyo volume wanotakiwa waweke ni 40, tumeambiwa. Tukiuliza tunaambiwa volume 40, iwe hiyo 40. Sasa wao ni zaidi, na mbaya zaidi sio muziki huo wa volume 40. Wanakodi maspika, wanakuja watu bendi wanapiga. Sasa kwenye baa si sehemu za kupiga bendi. Bendi zinapigwa katika sehemu ambazo zina sound proof. Kwa hiyo sisi tutafika katika maeneo kila watakapopiga bendi. Wanaotaka kupiga bendi waweke sound proof katika maeneo yao, hata kama ni ya baa.
Akizungumza wakati wa ziara hiyo, mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni Juma Chum Juma ameeleza kuwa sheria ya baraza hilo linakataza upigaji wa muziki katika maeneo ya baa na kumbi za starehe bila leseni na kuomba kufuatwa kwa masharti ya leseni hizo.
Kwa sababu imekuwa sasa kuna ukiukwaji ulio mkubwa Zanzibar, watu wanapiga mziki ovyo, sio tena burudani. Sasa hivi tunasema imekuwa ni ghasia kwa wawekezaji, kwa wananchi, kwa wagonjwa, kwa waliochoka sana baada ya shughuli za mchana kutwa. Kwa nitoe wito sana sana tuwe watiifu. Tutaendelea kufanya hizi operation wilaya hadi wilaya, shehia hadi shehia, kuona kwamba kila mmiliki wa biashara hizi basi anafuata sheria kama ambavyo zinaelekeza.
Aidha, Chumu amewataka wananchi na wamiliki wa biashara ya upigaji muziki kuweza kufuata sheria ili kuepusha madhara na usumbufu katika jamii.
Wamiliki wa hizi taasisi katika utii wa sheria mbalimbali ikiwemo sheria za burudani ambao sisi kama Baraza la Sanaa tunaisimamia, lakini wakuu wa wilaya nao kuna baadhi ya vipengele, kuna baadhi ya section katika sheria zetu na zao tunakutana katika majukumu yetu. Niseme tu, nitoe wito kwa wamiliki na waendeshaji wa biashara hizi, si tu Magharibi A, hili kwa sasa tunasema tutaendelea kulifanya kama alivyosema mkuu wa wilaya kwa nchi nzima, Unguja na Pemba, kuona tu kwamba taratibu za miziki, za upigaji miziki zinafuatwa.
Ziara hiyo ya kushtukiza mkuu wa wilaya aliambatana na maofisa kutoka Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hiyo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.